Hello guys, hello guys. Welcome back to I am underscore Wandera YouTube channel. You know man, that is it. So apparently, okay, we have had this problem, like the trouble, the scandals going around Brian Chira's death. And at first, it was actually like a bit suspicious, like no one actually knew what happened, like what transpired. But again, now that things have started coming into open, people have different opinions and different things to say, you know, man. And I think this is like the right time or the high time, as in some people may just find healing of any wounds, like physically, emotionally, physically, spiritually, you can just name it. And then they stop clout chasing and using all these other things that they're just happening around. And that's why I will actually like decide to put something here which like correlates with what transpired at Brian Chira's burial. So kindly guys, subscribe, like, comment and share, and try to listen, because I've been following up what all these other content creators are doing, what they're saying, and people are just coming up. People are like opening up on what really happened, like what really happened. So I hope you'll enjoy, because at the end of the day, what actually I'm actually like fighting for is for justice. May we like just get that justice, because it's a bit, it actually is painful, because the truth of the matter, what is being said, okay, like the truth of matter, what is being said, what is being said is not what really happened. And a lot of content creators have just come out and try to like dish out the real, real, real information and what's happening, transpiring. So I'll be playing a short clip, which is going to be an audio. And then from there, guys, we shall like try to understand and see what's happening. But the whole story is actually messed up, and it's not something that we all really want to hear. So let's get and let's hear. So
Itabidi tu nizoee kwa sababu we tried to give this young man number of hours, a long, very long time, wakuja waseme ukweli. Kukatokea a fake witness, akaenda akapatiana witness zake kwa polisi.
So just enjoy, guys, and let's discuss this story after that.
Na story ikawa ni hivyo na ikaenda ikiendaga hivyo. Okay, but upon kupatiana story za uongo, sisi tukasema
So I'm gonna like do like this, guys. Just enjoy.
kulingana na the nature of this accident, this doesn't look like a real accident. Of course, sisi sio pathologists, sisi sio madaktari, sisi sio mapolisi, lakini sisi ni raia ambao saa zingine tunajiuliza maswali ambao kila mtu anaweza tu kujiuliza, ili happen aje? Sisi tunakataa kabisa ati oh, inaweza kuwa ni accident ama si accident, but the question is just how did that like really occur? Unaelewa? Kwa hiyo sio chuki, hatusemi mtu fulani anaficha mtu fulani, hatusemi mtu fulani anadanganya mtu fulani, okay? But it is just that we disagree with what you guys found out and what you gave out as well. Kuna watu walipatiana nini? Kuna watu walipatiana maukweli zao according to them. Hizo ndio statements walipeleka, na tumepata kuna kitu ambao ni discrepancy. First of all, Eric was not the last person. Kuna mtu alikuwa na refer to. Okay? Eric ndiye alikuwa anasema story venye kulienda nini, wakajaribu kumpandisha pikipiki nini nini nini. Eric amekuwa akioperate simu ya Chira up to now as we speak. Right now as we are speaking right now. Sasa ni saa 8, saa 8 na dakika 27, 31st 03, 31st 03, okay, 31st yani mwezi wa tatu 2024. Kesho tunaamka Fool's Day, ndio maana sitaka kuachilia story Fool's Day. Sasa wanaweza fikiria na make jokes. No, this is the truth, guys. Eric was not the last person. Na Chira hakuingia kwa gari with only two ladies. There was another person. Okay? There was another person. And also, this other person has given witness of what occurred or what transpired. Ni sawa sawa. And anaogopea maisha yake. So if that person disappears today, after we have received or we have revealed this, the same same people who will come probably to do fundraising or something, they will have to do something with that. Because watu mmejiuliza ni kina nani hao walikuwa kwa kale kasako? Hiyo ndio ilikuwa swali. Ule madam alisema walikuwa watu sita. Ni kweli? Alisema walikuwa watu sita. So the question ikawa kama walikuwa watu sita, ni nani hao? Hamkupata kuambiwa hapo, si ndio? Hamkupata kuambiwa, and I don't think hata sijui kama Baba T alifanya hivyo, I'm not sure, so I don't want to make claims that I do not know, but for sure it was clear that hata sidhani kama Baba T alireveal hawa kina hiyo circle yenye ilikuwa hapo ni ya kina nani, so sidhani kama ilikuwa revealed, una get? So sidhani kama ilikuwa revealed. Mtanisamee kama ilikuwa revealed, please just let me know, but I'm sure it wasn't revealed. Okay, so we also want to go live on Facebook as well. I'm just trying to set these things as I try to bring up the case. Na kama ulisikiza kila kitu yenye Baba Talisha alikuwa na give, akiask watu waende wapatiane their witnesses, please just nichanue ni nini alisema, okay? Nichanue ni nini hiyo alisema yenye tunafaa ku tuko live. Na hang labda tu ni internet. Yeye ndiye ana hang. Wase wako sawa. Wase, am I hanging? Guys, am I hanging or I'm okay? Please let me know. Yeye ndiye ana hang peke yake huko. Niko poa. Okay? Ani kina nani wana call sahi, please. Don't call me. Let me turn off this. Why call now? Wale wase walikuwa wanapiga simu, wanapiga masimu za nini sahi? Tuliwapatia all the time. Tuliwapatia all the time, the whole of yesterday, but they refused to do what is necessary. Sasa tumewa log out. There is no calls that will come out, will come in, because we have to say it as it is. We tried our best. Na mliona, kaambia please brothers, show up and tell people the truth and you will not see my face here again speaking. By the way, let me be very clear. I will not try to convince people anymore after this. This is my last video on Chira. This is my last, very last video about the case of Chira, and I'm not taking anyone to the police. If you have that power, uko na hiyo do, basi mimi nitakuwa nimefanya yangu kama revealer, okay? Kwa kusema mimi naamini hapa kulifanyika hivi na sio penye mmeonyeshwa, na kama mpendi, hiyo ndio ukweli yangu. That is the only thing I can do. So mtanisamee kama sitafanya nini, okay? They are calling, guys. They are really calling right now. Me, I'm not going to receive their calls. No, sorry. I'm not going to receive any single call. Please don't call me. Sisi tulikuja tukawapatia time. We took all the time and asked you guys, kindly, please, jitokezeni. Mkakataa kusikia. So sahii wacheni kunipigia masimu, stop calling me. We tried our best.
We tried to play as natural as possible so that to understand you guys, but mlikataa. Na since mlikataa, wacha ibakie hii, acha ibakie tu hivyo venye iko. So msinisumbue tafadhali, mimi hakuna kitu yenye ninaenda kuchange saa hii. We are going to say that
So I think, guys, you've heard, I think you've heard like a bit, the big part of it, that right now, as we have like some evidence that like actually coming out now, people want to like tell the other side of their story. From the previous vlogs that I've been seeing, you know, there's a claim that Chira had a hole here. So I don't want to think what I'm thinking might be true, you know, and considering the fact that it was here and the explosion was around here, then that's not an accident, because the eyes were intact, there are no damages on the ears. So you can just fill the dots, fill the gaps for your own, you know. And I watched the interview between Truth Watchdog, WTWD, and Peter Kioi, and actually it's convincing, more convincing, you know, that indeed Chira never died out of an accident. So something actually happened. And that's why we want to listen and understand, like, what happened, you know, what transpired. So let's hear, then I'll be playing other things, and then
as it is. Okay, we are going to say it as it is. So you'll just forgive me.
yeah, man,
Msini call, please stop calling me. I'm not going to receive that call. I know you're watching me, that is why you're calling. So I'm not going to receive your calls. Just stop it. Nime disable nini? Nime disable direct calls, sawa, wananisumbua na WhatsApp. No, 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 don't call me.
Go offline.
Wacha kwanza niseti Facebook ndo msikie nikireveal mkisikia nacheza. No, me I told you guys we need to
Be serious, you know.
get serious.
Yeah, man.
Mkakataa.
And honesty, that is it.
Told you we need to get serious, mkakataa. You need to come and say out what really happened, mkakataa.
What happened? Yeah, man.
Kama nyinyi ndio mlidanganya Baba Talisha, shauri yenu. Kama mlipanga nyinyi wote pamoja pia, shauri yenu.
It's all on you.
But in our hound wase, I told you, kifo inakaa rahisi, but let me tell you, even murderers are never at peace.
But oh no.
Niliwaambia mkafikiria ni jokes. Sasa hii ni kunoma. Ni kunonze, oh. Kunoma, ni kunoma. Kunoma kusema kweli ni kunoma. Kunoma jamani ni kunonze. Oh. Okay. Yeah, so I'm going to release this. And trust me, you'll have to forgive me because I'm going to stream it everywhere. Right now, what I'm doing, guys, is I'm trying to hack into all the systems to make sure that this video goes live everywhere, apart from TikTok, where they can easily pull it down. Okay, yes. So I'm going to stream it everywhere. So just give me a few minutes. I get this fixed. Then we can continue, okay? Just give me a few minutes so they can like really continue. Nataka nifanye kazi kidogo, nataka munisamehe, nataka munisamehe, nataka munisamehe. Okay. Yeah, so let me just set up this very quick. Real evidence, real evidence, evidence of what happened to Chira. Guys, another thing why I'm doing this on YouTube is because nimecheki Kuna watu wako na ukiritimba sana. My fellow YouTubers wako na tabia mbaya sana. They will go and take the very negative and full of lies topics and put them as titles. Okay? Then wanakaa tu hapo, Jackson 254, please, I'm not just talking on my behalf, but also other videos that you make. Please, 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 bro. I know everybody needs to grow on YouTube. Everybody needs views. Everybody needs subscribers. I also do need, but don't do that. You know, that is not the right way, okay? Yes, for me, I'm just telling you as a brother, don't do that. Bado ukiweka the right topics, Jackson 254, bado kakitu katakunywa maji. Bado katakunywa maji. I will ever need you, you will ever need me. Trust me. Kuna jamaa nilikuwa namfanyia interview, ana get subscriber sana, alikuwa anaitwa Martin Dean. But kuna siku alijaribu hivyo. Hiyo kuweka some funny funny titles na umetumia video zangu. I don't want to remind you what happened. But please, tukue watu wa kweli. Wacha kutumia titles za uongo, wacha kusema ati mimi niliforce Baba Talisha kusema the truth. Oh, sijui Baba Talisha amesema ukweli, Truth Watchdog alimforce. Wapi? Stop. Tuseme tu kweli. We kama unaona video yangu imeshika, you wanna use it, you want to react, you want to react on it, just react on it. But stop using fake and lies in terms of your titles. That is it. Because watu wanakuja kukuwatch wakiexpect, nilikuwa nimeshika Baba Talisha shingo. Sema, sema, sema. Stop that. Sio poa. Anyway, real evidence of what happened to Chira that night by real witness. Ndio hii guys, nataka ku okay, that is okay, go live. Go live. Yeah.
Like guys,
Siko sawa?
let's get hear the truth, you know.
Okay,
That's what we want to hear, the truth, you know.
this is what occurred.
That's all. That's all. That's all we want to hear, the truth, guys.
What occurred. Guys, mtanisamea na seti pia Facebook.
That's
We are going live everywhere.
all. The truth must be unveiled, guys.
Okay.
Stay tuned. We're going to stream all those video clips and all the reactors
Yes. Wase, I need you to do me a favor. This is the only way it and
viral,
it get so many people. Okay?
because the truth must be revealed, guys.
Forex Knowledge. Let me play this audio. Forex Knowledge ni mwizi. Let me be very specific. This guy is a thief, okay? He's a con man and he's here na kuandika topic za uongo, ku repeat the same. Forex Knowledge, this guy, please. If you're following this guy, just know he's a thief. He's not a trader. He doesn't know how to trade. He doesn't know how to trade. But we are not going to talk about him today. For today, wacha tuitulie. Today we are not talking about Forex, but just know he's a thief and he's a con man. Ukienda kutuma pesa yako huko ati ako na daro, ako na signals, ako na bot, oh, atakufunza sijui utafanya pool trading, copy trading. Forex Knowledge is a thief, and the knowledge is giving you is petty. It can never help you in any forex class. Get to know that. Huyo mtu anatype hapo ujinga, anajua ni kwa nini nasema hivyo.
Kindly, guys, give the video, give the stream a thumbs up, and let's continue.
Okay? Yes, he's just nothing but a thief. A thief, a total thief. Huyu ni thief. Wacha kwanza tumute kidogo.
We are fixing this country one by one,
Wacha tumute yeye.
one by one.
Tumemute yeye for 30 minutes. Sababu hii video ita take 30 minutes. Aenda akajitypia huko vitu zake. So guys, this is what I need you to do for me just now. Watu mko watu 390. We can get to 1,000. Let Kenyans know what happened. Okay? We can get to 1,000. And how do we get to 1,000? By liking this video only. It is free. Unaona hapa hivi? Kwa simu yako hapa hivi on your right, on your top right. Makanga, saidia kasimu kako. Unatumia? Unatumia simu yako sahi? Nisaidie na dakika moja. Unaona hapa kuna dots tatu. Just click on those three dots and like. Just like the video. Let us get to 1,000 people so that from here, don't blame me, don't blame Baba Talisha, don't blame anyone. Kidogo tunakupatia usiende. Don't blame anyone on what occurred, okay? But you at least will have to know the truth, what transpired.
Like, like, like the video.
Ndio mwache kuwekelea hata watu kama kina Rosso, watu wafupi tu hapo wakidecide, wacha tufanye kitu, nani atabeba msalaba? So anasema Rosso ni wa mashetani.
Wacha tu nini, so nini unapumua hivyo? Uko na shida? Uko na shida ama uko sawa? Okay. Just here, unaona hapa kwa hii button ya subscribing. Kwa hii button ya subscribe hapa hivi. You just click hapo on subscribe kama huja subscribe unisikie poa. Sawa sawa. Then hapa kwa hizi three dots, kuna three dots hapa hivi. You just click on those three dots, then inakuletea like. Hapa kuna 155 like, unaongeza like. Utaona watu wanaanza kuincrease hapo hivyo. So please, tuko 156 likes. Can we reach 200 likes, please? Can we just reach 200 likes? That will be enough. Watu wenye watakuwa wamesikia, wenye kurekodi screen, mwende mtumie the right titles, mwende kutumia the right titles. Msifanyie mchezo yenye nimeona Jackson akifanya. Sipendi hivyo. Mimi hata kama si agree na Baba Talisha, I'm not an enemy of Baba Talisha. Hata kama si agree na Githaiga, we are not enemies. But let us not get petty. Tujaribu tukue watu real, tuache ku make enmity where there is none, okay? Yeah. So wale hawajui hapa, just on these three dots, then there is the like button, you just like, and then tunaendelea. We are at 206 likes. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. So guys, this is what transpired. According to the statement that was reported at the police station, I know many of you know and I don't need to repeat that, right? Kulikuwa na mtu wa nduthi, wakabeba Chira, walikuwa wanampeleka wapi? First of all, mnafaa kujua Chira alipitishwa na alikuwa anapelekwa wrong direction na alikuwa wrong side of the road kutoka kwake. So this is what happened and this is the last person mwenye hakurecord statement na yeye ndiye alikuwa wa mwisho na Chira. Mumesikia?
Kindly guys, give the stream a like and let's continue. Let's get the truth. Let's get to the bottom.
Umesikia? Hakukuwa na nani?
It wasn't.
Huyu ndio the last person alikuwa kwa gari,
He wasn't.
aliingia na Chira kwa gari. According to the stories za Eric, two ladies came, wakaingia kwa gari, Chira akaomba lift akaenda. So two ladies plus the driver. The truth is there was their friend kwa ile table. Kuna mtu mmoja aliingia kwa gari na Chira. Huyu mtu anaitwa nani? Revelation time. Sema revelation time hapo. Ah, hii lazima ibambe bwana, umbea haitaki uzembe hapa.
Revelation time.
Hamwezi kosa kulike alafu bado hamtaki kurudia hapo.
Yeah, man.
Sema revelation time. The name of the person mwenye aliingia kwa gari na Chira, mwanaume
Guys, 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 guys. Let's get to the bottom of this.
mwenye walikuwa wanakunywa na yeye. Ndio Eric abaki na simu, na Eric ako na password zote na wanaweza access everything in the iPhones za Chira. That includes iCloud as we speak right now. Okay? Revelation time. The name of the person mwenye aliingia kwa gari na Chira, and we are about to release his voice. Huyo kijana akikufa ama apotee, mjue the same same people got rid of Chira didn't want you to hear this. Sawa sawa?
Yeah, that is it, guys.
Ndio muache blame games kabisa. Na mjue after this guys, I have a lot of things to handle. Kuna story mingi sana zinaendelea huku za watu wenye wako hai. I think we are more useful working kwa kesi zenye ziko hai za watu wako hai kuliko wenye wamekufa. So Chira, mimi I might not have loved your behaviors before I release this. I might have not loved your behaviors. I might not have liked your behaviors. You'll forgive me. I might have no interest, especially with the things you are doing. But as a human being, I was touched by your death. I felt so bad. Like it could be me, it could be my son, it could be my brother, it could be maybe someone else I admire out there. So as a human person, whether you are gay or not, whether you used to do these things they have said all of them about you, or you used to do with these people what you guys were doing, I respect the human life. And it is with that spirit that I decided I will come for your defense and get the truth. And this is my last video I'm doing about you, Chira. Forgive me if I've not done the best I could. You know, I do not have the resources to get the lawyers. I do not have the resources to get you out of that so-called Grave and try to make sure that to prove to people there were no broken ribs, there were no broken limbs or anything, that all that was a lie, that the pathologist who said that it was a cooked lie. There was no RTI. I'm sorry if I haven't done my best, but with the limited resources that I have and the connections that I have, I don't want to take monies from people so that I can get my cases done, and then I fail to pay. No, I don't want any deni. Nataka nikifa, nikufe deni free. So this is what I'm going to tell you guys. The person who was with Chira, the real name is Vincent. They call him Vin. And Vincent was not really a close friend to Chira. That is number one. Okay? And he's going to confess here. If Vincent disappears, just know somebody is very pissed. So we are going to release the audio. Are you guys ready? Because this is going down and it is going down now. Bro, mbona ikubali bwana Kafinga good. So mnisamee tu, but I have to release it for Kenyans to hear. Kenyans, here we go. Wenye mlinitusi, poleni.
It was on a Friday around kitu kama 7:30 at time nilikuwa naenda base ya Jaba, hapo opposite Club Decimo. That's where I met Chira. So I was excited to see this guy, so I started a little conversation trying to know him. Kiasi kiasi nikamsongea, we started playing a game, a mobile app game inaitwanga Ludo, to pass time mpaka kitu kama 11. That's why we decided to go to Club Joaku juu kulikuwa na reggae night. So me, Eric, Warrior and Chira decided to go there. So that time is when Eric, Chira and Warrior wakaenda wakatangulia kwanza because me, I had an open shoes. I needed to change to wear closed shoes. So it took like 10 minutes. And then after that I boarded up bike, a motorbike. So nikawafuata saa hiyo after 10 minutes. Sasa kufika Club Joak, si nikawapata tukakaa kwa meza moja. Kiasi kiasi si drinks zikakam. Drinks zikakam, tukakunywa mpaka around 2 am. At that time Chira sasa akaanza kuwasha mafegi, which the people around us walikuwa irritated na that smell, and the bouncer alikuja akavuruga Chira, akaanza kumtoa nje, akamdrag nje. Sasa sisi tukamfuata nje, kumfuata nje tukajaribu kumpandisha motorbike, mimi na Eric kajaribu kumpandisha motorbike mara kadhaa, which anakataa anakataa, which was so irritating manze. Sasa kiasi kiasi kuna mademu walikuwa kwa hiyo klabu, wakatoka, walikuwa na kaa, walikuwa wanaishi hizo side za Ruaka, so wakatupata hapo nje tukiwa na kina Chira tukijaribu kumpandisha tu bike bado. Wakaanza kumgotea ati akaanza kumshow venye wanakuanga mafans wake. Wakamshow kama wanaenda the same direction basi watampatia lift mpaka penye anaenda. So tukaingia na Chira backseat, tukaenda mpaka hapo Club Decimo. Nikashuka, Chira akaanza kukataa kushuka, so Odem alikuwa amekaa mbele, akatoka kwa gari akafungua mlango nini, akakuja akavuta Chira nje ndio atoke. Sasa venye alitoka, sio mademu akaenda na hapo, ndio mimi pia nikachana na Chira, mimi nikavuka barabara hapo Club Decimo. Nikavuka barabara na barriers hapo, nikaenda hiyo side nyingine kujaribu kucheck kama nitapata motorbike nirudi Club Joak. Nikakosa, si nikaanza kushuka chini hivi na hiyo lane, service lane. Nikacheki Chira tena kwa hapo mbele amepitia underpass, ametokea mbele anaenda hivi straight. Mimi nikavuka tena barabara the other side na barrier tena, nikiwa nyuma yake ndo nikaenda hii side nyingine tena ile ya Club Decimo, nikaenda straight mpaka Gacharage Junction, nika branch hivi nikatokea this other side ya service lane, Hiyo njia ya Joak sasa, ikaenda straight mpaka Joak, mimi nikarudi. Yeah.
Unasikia? Watu wanauliza, sijui mnasikia na wapi? Kulikuwa na Vincent, Eric na Waria. Okay? Those are the four people. Clearly anasema na mdomo yake Chira was not trying to go over the chumas. Hizo walikuwa wanasema ati ndiye aligongewa. Chira alienda kuingilia pale underpass. Chira alienda kuingilia pale underpass. So hakugongwa hapo. Kwa hivyo hiyo story ni story ya jaba. Story ya jaba. Umesikia? So mwenye alienda kutangaza Chira aligongwa na gari pale, ati akijaribu kuvuka barabara aligongewa hapo. Hakugongwa. Chira alipita na akaenda underpass with the last person. Huyu mtu mbona hawakutoa kama evidence aliingia kwa gari na Chira na ni Vin. I will play again this voice for you guys so that you can hear those who are doubting Thomases. I will play again and again until mshike adabu. Mbona mlidanganya watu? Mbona mlidanganya watu? Why did you lie to people? Hizi majina hazikutolewa, ukumbuke. Hakuna pali Vin alitajwa, hakuna pali Waria alitajwa. Eriko peke yake tu ndiye alikuwa anatajwa. Eriko ndiye amekuwa na simu ya Chira mpaka saa hii. Kwa nini ako na simu ya Chira mpaka saa hii? Mbona alikuwa na post vitu na watu wakanotice, wakauliza TikTok, kwani Chira bado ako hai? Chira bado kwani ako active saa hii anadu nini? Do you remember? Simesikia Vincent, Eric, Waria and Chira, four people. Ule madam alikuwa six people. Alikuwa anasema six people. Does it mean these two ladies were also there in the club? Yes, the ladies were also in the club. Ingia kwa gari. So the idea of Chira alikuwa anakimbia juu ameshindwa kulipa fare? No. Eric mbona alibaki na simu ya Chira? Is it also possible alifosiwa kuingia kwa gari kwa sababu alikataa kupanda pikipiki? Is it possible? Why should you get into account of someone who has just died and do activities into that account? What message are you trying to send to people? Then huyu Vin, mbona hakuitwa andikishe statement? Aliitwa baadaye. Na yeye ndiye alikuwa the last person na nani? Aliitwa huko baadaye, sijui ni 2 days ama a day later. Andikishe statement. Then this boy, I am sure he's worried. I am sure he doesn't know I have this audio. This is not supposed to be with the average Kenyans. Wewe na mimi hatufai kujua hiyo maneno. Hiyo maneno ni ya wakubwa. So who was hiding this boy? Mbona walisema Chira alikufa pale na mwenye alikuwa na Chira kwa gari with the two ladies? Mbona wajaacha huyu boy adescribe hata gari ilikuwa gani yenye ama madem kwa hizo ma statement ilikuwa andike 2 days later, and who was preventing this? Who was in charge of this case? Akisema ati oh, Eriko anaweza muita akuje na nini, amekuja hapa amerudi, anytime namuita anarudi. Eriko anafanya nini na phone wenyewe? Mbona hakuisurrender kwa polisi? Unajua mimi honestly speaking, Kenyans, hata wale mnanichukia, ukinipata niko ukapata accident, tuseme ulikuwa umeniambia niaje, Michelle, nimeishikia simu yangu nimeelewa. Sasa nimekupatia simu, ingia kwa account zangu. Unafanya nini kwa account zangu bro? Hata urafiki haifikangi hapo, si ni kweli? So my question is, why were we not given the names of these people? And why is it that most of them were not to record statements? Yet the very, very person mwenye aliingia kwa gari na Chira And then ukisikia statement, walikuwa the opposite direction, 300 meters plus away from Chira's house. Walikuwa wanampeleka wapi? Ndio Chira aende aingie underpass, anataka kwenda kurudi home. Walikuwa wanampeleka wapi? Mbona another thing, do you think, okay, I know Chira was reckless, but do you think Chira, sababu alikuwa na make do kutoka kwa TikTok, do you think Chira na hata akiwa fala aje anaweza kakupatia simu na password zake za pale anapata mtaji wake, hata kama ni mjinga aje? Is it possible? So what is this boy doing in account ya mtu amekufa? Mliona ikiwa active mpaka nyi wote mka raise alarm. Nyi wote tu mli raise alarm. Mimi I was not even aware, by the way. I didn't see it. Just to realize on TikTok kwa sasa sema kwani Chira bado ana post? Nani ako na account ya Chira? Mkajaa pale kwa Baba Talisha mkaanza kuzua, mimi nikasema we, I am not aware, so I will not talk about it. But I saw it. I thought maybe it's someone close, it's a family member. Hizo simu, they are supposed to be just in two places. Either with the police, within the police custody, ama na shosho. Ama hata closest tuseme Baba Talisha. Si ndio? Sababu Baba Talisha for sure, mimi naona amesaidia kivyake. Ndio nina maswali pia. Brother, did you know this? Did you defend anything to do with this? And why, if so? What was this special that was not supposed to be known by people, that these boys have to hide? You know, hapo alikuwa anaongea kwa klabu, hakuwa anajua na rekodi hiyo, alikuwa kwa phone na mtu mwingine wanabonga. I don't know nani alikuwa anamshurutisha bonge, but they were in the club. You can hear the music behind hapo. I can tell you. So my question is, who was that? Who was that that was trying to stop so much that this should not be recorded? And Wanyama, alikuwa Wanyama ule mtu wa pikipiki, si ndio? Wanyama alitoa pistol yake ya nduthi. Wanyama alitoa pistol yake. Let me play the audio for the second time for those who have not heard or for those who are just joining, right? Ndio? Wacha ni play for the second time for those who have not heard. And for those who have not heard, this boy's name has been hidden so much. Chira alikuwa na watu kwa table, wametajwa hapa wote. Kulikuwa na Vincent ambaye anaongea hapa, na yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuingia kwa gari na Chira. Ana confirm, anamtaja Eric, anamtaja kijana fulani wanamuita Waria pia. So why were these names not coming up? Si mlikuwa mnataka watu walikuwa kwa table? Ndio hawa. Listen and listen carefully. Guys, after this, I'm not going to do any Chira's video again. I am done. I am tired. But I always knew I was right. There was something fishy. All the doctors I have talked to, wale wenye mko Telegram, you've seen that we were there with all the morticians, with all the so-called pathologists. We were there with our own eyes. And I can confess in any court of law. Everyone I was trying to ask, what could be the possible? Nobody agreed it was an accident, including all the morticians and the doctors at City Mortuary. Wote walikuwa wananiambia, no, this is something else. Hata kama sijui, but this is something else, but not an accident. Hapa pale mnaona hapo pale Chira ameshonwa, nilikuwa nauliza madaktari wanasema no, that is just a small cut, it was not deep. Hata hapa mliona kuna kishimo hapa kwa Chira hapa. Watu wengi sana wana speculate ati ilikuwa bullet. No, that was not a bullet. Haikuwa imeingia. Sawa sawa.
Ndio maana wakati Peter alikuwa anasema, oh, kulikuwa na shimo hapa, that was a shimo, yes, it's true. But hapa stories za jaba kidogo. Anyway, unaelewa? So I was there, nikajaribu kuuliza hao watu, hata Peter nilimuuliza uko na picha zake. Nilikuwa nataka tu kujifanya fanya ndio nione kama ako na picha because I was there, but not me. I said Truth Watchdog is not working alone. We are a legion. And thanks to the government, let me be very open here. Thanks to the government of William Samoei Ruto, I am grateful for the so much help that you guys have offered, apart from money. Hapo ndio mnakuwa. But thank you so much for allowing me access so many things. I don't think with other governments I would have done that. So mi nashukuru. On my side, as an individual, I am grateful. And for the team of Truth Watchdog, please, let us not tire. Let us not tire to find out. So many cases, so many innocent Kenyans will never get their justice unless we raise our voices to ask our authorities to act. Please, mimi nimewapatia evidence yangu, mimi nimewapatia search yangu. Watu wenye wako Telegram mmeweza kuona kila kitu, mpaka Chira akioshwa mavi ya mwisho niliwaonyesha kila kitu, including videos that are nowhere else. So si mimi nimefanya yangu, mimi nimefanya yangu, right? Kwa hivyo mtanisamehe kwa kufanya yangu. I'm playing this video for the last time, this audio for the last time. Wewe kama uniamini, you don't need to believe me, you don't need to trust me. Sawa. And I'm repeating again myself, please. Hakuna bali Baba Talisha ametajwa. Don't go attacking Baba Talisha. Labda pia yeye kama wewe na mimi alipatiwa wrong information and that is what he worked with. Labda, I'm not saying he's innocent or he's guilty, but my thing is probably he worked with what he has. But probably also it's possible alikuwa anajua for reasons I do not know, for reasons you do not know, we can't say we know. Ni kweli? So me, I'm just playing with what we have. So you know the names, kulikuwa na Vince, anaitwa Vin, anajitambua kama Vini, lakini anaitwa Vin, which is Vincent of course, ni mwanaume na yeye ndiye aliingia kwa gari na Chira.
Yeah.
Okay? So mtu wa Nduthi akuja waambie alichukua Chira wapi, Nduthi wapi, na exactly best yake anasema alifuata Chira closely, akaenda kutafuta pikipiki akuja amchukue.
Chira wapi?
By the time anakam, Chira ashatembea vizuri, hajagongwa na gari, ameenda amepita kwa underpass, aenda hajagongwa. So pale penye mlikuwa mnatuonyesha, oh, damu ilikuwa hapa, aligongewa hapa, kulikuwa sijui na bullet shells, nini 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 nini, hiyo mlitoa wapi? Mlidanganya Wakenya. It is not good. Okay?
Yeah, man.
Next time nataka msaada, hata niko sure Ross watakuwa disappointed.
Bad.
Not because of accountability or to pesa nini, atakuwa disappointed. I'm really sorry to disappoint. But I try to tell you guys, just come forward and speak. Hii story tumalizane nayo, tuachane nayo, mkakataa. So that's why I have had to release the names, and it is not me mentioning them, it is them. The last time I'm playing the audio. Wait, sasa kaka WhatsApp kanaenda wapi? Here's the WhatsApp. Brother, hebu kuja nifungulie simu yako hata sielewani. Where is the WhatsApp sasa? Okay? The phone was to be the first as the evidence. Yes, that is true. That was never surrendered to the police. I don't know why. And I don't know why also the police officers, anyway, labda walisema Chira hakukuwa na simu. Polisi atajua Chira alikuwa ama hakukuwa na simu. So hapo hatuwezi laumu polisi pia. Unanielewa?
It was on a Friday around kitu kama 7:30 at time nilikuwa naenda base ya Jaba, hapo opposite Club Decimo. That's where I met Chira. So I was excited to see this guy, so I started a little conversation trying to know him kiasi kiasi, nikamsongea. We started playing a game, a mobile app game inaitwanga Ludo, to pass time mpaka kitu kama 11. That's why we decided to go to Club Joaku juu kulikuwa na reggae night. So me, Eric, Warrior and Chira decided to go there. So that time is when Eric, Chira and Warrior wakaenda wakatangulia kwanza because me, I had an open shoes. I needed to change to wear closed shoes. So it took like 10 minutes. And then after that I boarded up bike, a motorbike. So nikawafuata saa hiyo after 10 minutes. Saa kufika Club Joak, si nikawapata, tukakaa kwa meza moja. Kiasi kiasi si drinks zikakam. Drinks zikakam, tukakunywa mpaka around 2 a.m. At that time Chira sasa akaanza kuwasha mafegi, which the people around us walikuwa irritated na that smell, and the bouncer alikuja akavuruga Chira, akaanza kumtoa nje, akamdrag nje. Sasa sisi tukamfuata nje, kumfuata nje, tukajaribu kumpandisha motorbike, mimi na Eric tukajaribu kumpandisha motorbike mara kadhaa, which anakataa anakataa, which was so irritating manze. Sasa kiasi kiasi kuna mademu walikuwa kwa hiyo klabu, wakatoka, walikuwa na cab, walikuwa wanaishi hizo side za Ruaka, so wakatufuata hapo nje tukiwa na kina Chira tukijaribu kumpandisha tu bike bado. Wakaanza kumgotea ati akaanza kumshow venye wanakuanga mafans wake, wakamshow kama wanaenda the same direction basi watampatia lift mpaka penye anaenda. So tukaingia na Chira backseat, tukaenda mpaka hapo Club Decimal. Nikashuka, Chira akaanza kukataa kushuka, so Odem alikuwa amekaa mbele, akatoka kwa gari akafungua mlango nini, akakuja akavuta Chira nje ndio atoke. Sasa wenye alitoka siona demu akienda na hapo, ndo mimi pia nikachana na Chira, mimi nikavuka barabara hapo Club Decimal. Nikavuka barabara na barriers hapo, nikaenda hiyo side nyingine kujaribu kucheck kama nitapata motorbike nirudi Club Joak. Nikakosa. Sasa nikaanza kushuka chini hivi na hiyo lane, service lane. Nikacheki Chira tena kwa hapo mbele amepitia underpass, ametokea mbele anaenda hivi straight. Mi nikavuka tena barabara the other side na barrier tena, nikiwa nyuma yake ndo nikaenda hii side ingine tena ile ya Club Decimal, nikaenda straight mpaka Gacharage Junction, nika branch hivi nikatokea this other side ya service lane, hiyo njia ya Joak. Sasa nikaenda straight mpaka Joak, mimi nikarudi. Yeah.
That is the last person who was with Chira. And clearly wale watu walisema ati wale mademu walikuja ati walikuja na nini na gari wakasimama wakatake pictures from Chira, Chira akiwa amelewa, which is a lie. Hao mademu walikuwa kwa club. Si amesema mwenyewe hao mademu walikuwa kwa club. Sasa CCTV, no wonder they are not being produced. Why? Because those two ladies wako covered na hizo CCTV from the club. Ndio unasema Decimal, which we could have known these people. Up to there. Tumeelewana? Tumeelewana? That is why CCTV hazitoki. Because the two ladies were in the same club. Walitoka na wao. Na wao walikuwa wameitisha cab. But ama dem walitoka nyuma after Eric and Vin walijaribu kuwapandisha nduthi. Na mkisikia wale witnesses wa Opitandela, they were saying the same thing, but they were avoiding this boy. Why were they hiding Vin? Luwele kubola papa, luwele, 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 luwele kubola papa, luwele, luwele, Nyasaye akulinde. Hallelujah. Okay? So guys, kama Chira hakugongwa hapo pale mlikuwa mnasema aligongwa. Madaktari wanakataa hakugongwa na gari, hiyo sio gari. Polisi wanakataa hiyo sio gari. What happened to Chira?
Mlisema I was wrong. Mlisema anataka pesa ya michango, nimesikia vibaya. Pesa ya bure. Hata hufai kuwa proud of yourself. You just need to humble yourself, and that means that you are useless. You have to work for your money. So Wakenya mtanisamea, that is the truth of the matter. Huyo Vina alifichwa na yeye alikuwa the very last person, sio Eric. Eric was not the very last person. Eric ameaccess phone ya Chira for some days, which is not proper again. Remember, Chira died on the 16th. Ndio? Chira died on the 16th. And the phones were never surrendered. Mpaka wakati wa matanga. Ndio mkaanza ku raise alarm. Kwani nani ako na account za Chira? Nani anatumia account za Chira? Una get? So and then mtu pia kukuwa na mapassword za mtu. Do you think waliuliza kindly niwekee password yako, niambie password yako ya iCloud, because I understand Chira alikuwa na ma iPhones. Ya mimi peke yangu ndio natumianga 200. Oh my God. So it's up to you. Mimi hii kesi nimewambia venye mimi najua and nimepeana reason as to why I doubted all this, because from the witnesses it was all a sham. It wasn't true. And then also Baba Talisha alitupatia postmortem ni kama hataki. Eh? Mimi tu kitu naomba familia ya Chira. Hiyo boy, you never know. Watu wanakoseanga hapa katikati, watu wanarudianga makosa tena tena, but huwezi jua mtu atakuwa nani. Ndio maana watu wenye niko na concrete evidence wenye naweza shika anytime off the road, mimi na wachango napatanga wengi ni mayouth. Nimeachilia Sami Boy anatembea huko, nimeachilia Kenyan Prince anatembea huko. Mimi kazi yangu ni kuchanua wa Kenya. Hata wakinitishia utaniua, wanapanga kuniua, wakina unaitwa nani? Mimi nimewaacha. Naelewa kwa sababu watu hubadilika na waenda wakakuwa watu wa maana. So nyinyi wote mimi nawaambia ukweli. There was no accident. Chira hakukufa pale mlionyeshwa alikufa. Eyewitnesses walienda kunyamazishwa. I don't know for what reasons. So mimi nimeargue yangu, sijasema Baba Talisha alihusika, sijasema sijui kina nani walihusika. Mimi nimewaplayia according to me and according to the way I would have understood this thing, according to the way I have followed these things non-stop. I genuinely believe that was not an accident. I genuinely believe that. Okay? And I've given you my evidence beyond my own doubt. So if you still doubt, you have also, unajua ukishafanya research, kuna zile zinaitwangwa aje? Ukishafanya research kuna zile vitu unaacha, unaachia watu wengine, kuna zile recommendation. We pia unaweza take from where I have stopped and probably do a better job. But from my side, I have given you that. Na kuna mengi tu zenye ziko as a by the way, but I don't think they are important. So that is what I have told you. If you believe Chira was hit by a vehicle, well and good. But as for me and my research team, I want to say thank you so much, and also cooperation. Maybe kitu ya mwisho, kama mnataka niwasomee the whole postmortem, naweza wasomea the whole postmortem the way it was. Okay? Yes, we also have our hands on that. Siwezi wadanganya. Kama mnataka niwasomee yote, mimi naweza wasomea yote. But I don't think it's even important. After all, Chira is buried and people have forced issues for us to believe so. So mimi nimewaambia penye nimejua from the word go until I have known how many boys were there, who were there, who was present, why were they not recording statements? I am still asking myself why. Why still hold on to the phone of the dead one, access their accounts using their phone? Why? Na hiyo ndio kitu inafanya hata Vybz Kartel kama aliua ule mtu anaitwa Liza, bado ana roam huku nje, si ni kweli? Watu kuinterfere na nini? Na evidences zenye zinge help to trace. So kama kuna namba zenye Chira aliongea na watu hapo mwisho, kama kuna transactions zilifanyika, we would have just gone through that phone. But The person who would have helped us so much concentrated on the michango than getting the justice. Okay? Kuna mtu ana swali? Veronica anasema soma, soma, soma. Nini hiyo? Oh, mnataka niwasome nini? No, that one I'm not doing today. So for today, go and digest that. Go and digest that. Ninyi mjifikiririe na akili zenu. I'm not, mimi nimesema according to me, siamini Chira aliuawa. According to the evidences that are there, yani siamini Chira aliuawa through accident. Naamini Chira, something else could have happened, but not a road accident. That one is what I'm ruling out. Sina maneno mengi mimi, but I'm ruling out the possibility of an accident which just hits your head and a little bit of a bruise, but breaks your head completely. So our mademu wenye wanafichwa na hizo ma CCTV zinafichwa, that is also something that I'm really asking myself, like why? Why? Because if those phones took pictures with Chira, then those phones still zinaweza tumika kujua hizo picha za Chira na hao watu walikuwa wanapiga picha ni kina nani. Watu wamefichwa. So do I really need to go any further to prove what? To prove what? That is not a deep. Huwezi ita kama shimo because it's not deep. Iko hapa. It's not deep. Hapa hivi somewhere. It's not deep. It's just a cut. Sema tu ni kama kwa madaktari. Okay, kwa binadamu kitu hata kikukata kidogo ni kishimo, si ndio? But to doctors they are saying that is not a deep cut. So it's not a deep cut. Okay? Yeah, the funny thing, they saw the canter involved, but they don't want to say which canter. That canter, up to now, it has not been arrested. So story mingi tu za jaba. Okay? So mimi nimewambia ukweli wangu. Kama uko na ukweli wako, please tell the people. And watu wengi wanauliza mbona usiende DCI, mbona usiende DCI? Niliwaambia nilienda nikaulizwa maswali. Wewe ni family member? Hapana. Wewe ni eyewitness? Hapana. Sasa unakuja kuandika nini? Nikamwambia venye mimi naandika. The thing is this, mimi kulingana na vitu zenye tumepata kwa media, ati hii ndio evidence ya accident, hii haikai accident. Unanielewa? Haikai accident, siamini ni accident. So I have also my different opinions. Wakasema we don't record opinions in an OB. You have to give statements of what occurred. But apparently I was not a first-hand person with the information. Unaelewa? Yes. So mimi nilienda na nikasema yangu ikakataliwa, but nikasema ni nani alichangisha pesa? Ni Wakenya. Who deserves to know the truth? It is Wakenya. Wenye walichanga walikaa chini wakatoa pesa zao, sio kwa sababu wako nazo ama wanapenda Chira sana, but because they decided we should help, there is a problem. That's all. So the finances of the burial, the finances of the housing, mimi nikasema thank you, I've done my best for my side. Kama mtanichukia sikufika mwisho venye mlikuwa mnataka, nobody has paid me a single cent to work, nobody has funded. Hata trips zetu, no one funds them. Ni sisi tuende to hustle, ukipata hiyo kidogo una invest hapa, una invest hapa, hivyo ndio sisi work. So thank you so much, my viewers, my subscribers. Kama huja subscribe hapa, subscribe. That is how we do it. Yeah. So target yetu ni tukue na very many subscribers in the name of listeners and viewers. Kuna vitu vingi vinafanyika Kenya, unapata gava ijui ama kama inajua it's not acting. So tukakuja hapa wengi tupige kelele kidogo, gava inaweza act, you never know. So many times umeona media ikifanya gava ifanya vitu right, ama unapata vitu mingi zinafanya chini ya maji, the president is not aware, CS Kindiki is not aware. The moment we bring it on media they are aware and umeona kama kesi ya Jeff ilikuwa imetupiliwa mbali, lakini through media ilikuwa instructed something to be done. So you never know, maybe even Chira's case, something can be done. So me have done my best, watu wangu, nimejaribu vile naweza. Naomba msamaha kama nimekosea kuachia hapo, but naomba niwachie hapo. Okay? Hapo ziko sawa?
Doctor analeta evidence na CCTV. Wewe enda usilete. Sawa sawa. Enda ulete hizo evidence. Kumbe umeongwa. Nimeongwa na mamako. Guys, I was never paid a single cent and I don't take. Kama nilikataza Sophie, which was it 30 ama 50? I refused millions from a hospital called Safi. Ilikuwa huko bypass huko. Nilikataa millions of shillings and I got that hospital closed. I am not looking for any dirty money to shut my mouth. I would have done that long time ago and ningekuwa naishi maisha mazuri sana. But I'm not looking for curses. I am a father. Ni mimi ni mtu nakaa saa hii venye tunabonga niko na 14 orphans. And actually four, si 14 minus 3. Minus 3 wenye wametupwa na wazazi. Niko na watoto nalea, sitaki laana. Sitaki laana. Pesa ya laana ni laana. Pesa ambayo mtu ametoa machozi ni laana. Pesa ambayo mtu ametoa ikatumika kwa njia fulani na wewe unaitumia kwa njia fulani ni laana. So kama nimelipwa ni sawa, wewe pia enda ulipwe, uendelee kuexpose. The thing is this, I'm tired. Chira is dead. They decided to bury. Every time you are raising the matter, familia ijaongea, wachana nayo, familia ijaongea. So mimi nimewapatia evidence yangu ya kuprove beyond doubt that there was no accident and the location you were shown accident took a place, there was nothing like an accident. And that is it. Whatever you want to believe, you believe. Post picha zao zikusaidia na nini? Sasa guys, me I'm done. Na hao watu wenye mnasema hata post, by the way, endeni muangalie kwa Chira, wako huko already. They are there. So if you're following Chira closely, unasema hey, clan Chira, Chira clan, na mnawaona hapo na bado mnajifanya muwaoni, shauri yenu. Me, I've done my best and I'm done. I did my best na zero coins, na zero help. In fact, a handful people were only believing me. The rest you are insulting me. Sasa hivi mnataka niwafanyie research. Kwendeni kabisa. Fanyeni research pia nyinyi. So Baba Talisha, sina chuki na wewe, sina ubaya na wewe. Mimi nimeuliza maswali yangu, haijajibiwa hata moja, but it is okay. Sawa. Githaiga umeongea matusi, umeongea vile umefurahi, umeongea venye umeongea. Mimi sina chuki na wewe. Hiyo mambo yote umeongea, it's okay. You have insulted me, sina pesa, nimeparara, by the way nimeparara. Hapa siku moja niwakiwe hapa, I get rid of these things. Ya ni sawa, nimeparara, sina do, it's okay pia. Wote mmenitusi kwa sababu ya kuuliza maswali. Eh? Mmeniita majina, mmenikosea heshima na sijawahi ku cross path na nyinyi. Yote ni sawa. But the truth of the matter, and Kenyans, that is what I defend. Hata leo kitu ikafanyikia Githaiga, ikamfanyikia Baba Talisha, ikamfanyikia mtu yote, na nihisi hivi sio ukweli, nitaongea bado, hata ukinitoka, hata kale ka Kenyan Prince, kale ka kijana kamechanganyikiwa maisha, depression inaua, bado kitu ikimfanyikia na ni feel this is not just, I will still speak, because we don't choose sides, we don't act with feelings, we don't act with emotions. We are just human beings who think we all deserve equal opportunities and second chances in life. Kwa sababu hata sisi si wasafi, labda hata sisi ni worst. Unaelewa? That is the reason we are worst. And we are just knowing that by doing what is just, maybe nature will have mercy on us and God will have mercy on us. That's all why we do this. We don't do it because we are clean. We don't do it because we are best. I'm not the best. If there was any best, then I wish wangefanya job yao. Sawa? Sawa? So in my view, what was the murder object? So that one you trying me to be subjective, right? I will not be subjective. I will not be subjective. I'm sorry. I will not be subjective. That is you trying to make me say this is what happened exactly.
Which I do not have, and I cannot speak in the courts of law and be able to produce the so-called object. I'm sorry. So stop being smart. I know this. I told you guys, please read our constitution. Ukipata tu ka time hivi, soma constitution. Bro, I hope unaedit hiyo kitu mbio. Sawa sawa. I know our constitution. I know when somebody is trying to corner you to get specific words from you so that they can go put the way they do it. You understand? Yes. So siwezi. I do not know which object, but for sure it's not a canter. Remember, I am disagreeing with what you are given as the statement. I am disagreeing with the presence of the vehicle canter hitting Chira and running. That is what I'm disagreeing with. And I've given my evidence even with the very last person who was not revealed. Also, the question of the phone. Why should you be holding onto the phone of the dead person and getting into his social media accounts, doing what? Exactly. Are you a brother? No. Family member? No. Friend? Somehow. But what are you doing with the passwords? Why did you people suggest that SIM card itolewe? Kwa nini inatolewa? Umeelewa? So I wonder, I also wonder if we can know the murder object. No. What if that object is not just the only one around there? What if there are millions? What if there are hundreds? What if somebody has just put the same object into sijui chloride acid ama ni gani, imepana hiyo kitu down, imeyuka. Hata ukisikia it is this object. Ndio maana unaona hata madaktari wasemi specific object, wanasema blunt object. Blunt kulingana na the surface area. Umeelewa? Surface area, kulingana na surface area, the way things has happened, ndio unasikia blunt. So inaweza kuwa ni kimawe cha mjengo, inaweza kuwa ni ile button, inaweza kuwa anything. So I don't want to go into specifics because I don't know. If I knew, I would share. So I have shared what I knew up to there. Na kama unaona si enough, please go further, pick from where I have left and do further investigations, and probably utapata hiyo answer na utasaidia Wakenya wengi na probably tutasolve this puzzle. But as for me, Baba Talisha, I'm sorry, but I'm not satisfied with what you gave as your postmortem. But if you want the postmortem, guys, I can read it for you, but not today. Already I've done a video over 1 hour na nashukuru Mungu amenipa uhai. Hao vijana walikuwa wamenipangia kuniua, mimi nawaambia ukweli. That is the plan. I don't know whether they are still going to execute it, but I'm waiting and I'm looking forward because we are also prepared for that. Hatuwezi enda chini peke yetu. That one I can guarantee you guys. I can't go down alone. If you're coming for me, just know somebody will leave something. We take something, we leave something. In order for a life to take a life from me, hii life yangu, mimi nawaassure, I will not go down alone. Unless ukuwe a very, very good sniper and you know what you're doing. If not so, siwezi enda down peke yangu. And I thank God, I thank God and I thank well wishers. Like I said, I thank the government of Kenya for allowing me to have what I have, the little one I have, to protect myself. I'm really grateful. Not everyone gets that chance. Not everyone gets to be recognized to that level. I thank you so much, the guy who connected me with Kithure Kindiki. We talked, the guy is busy, sijui yuko wapi, but I hope akirudi still nita mention. Akitaka ku take over my look into the case, well and good. Kithure ata look into it. Asipo pia, mimi I have done my best. I have done my best. Okay, I think I've done my best. I'm not sure. But this is how far I can go with the case of Chira, because many cases are pending, so many, because of this case. Imeni affect mimi as a person, imenifanya nimefeel vibaya, na Mwenyezi Mungu anawezesha, si ndio? Mwenyezi Mungu tu tuseme yeye tu ndiye anawezesha. So mnisamee wale ambao nimeudhi. Okay? Yes. Mnisamee tu. Hi, say your full name if you love a subscriber. My full name. You don't know my full name. It is in the public media. Truth Watchdog. But you write it as one. Truth Watchdog.
And my full name has a meaning. Truth, just saying it as it is. Watch, observing, and also time management. Dog, the most friendliest animal to a human being. Truth Watchdog. Truth Watchdog is just like Father, the Son, and the Holy Spirit, what we call a trinity in the faith of the Christians. Is that okay? No jacket. The phones I've been using have been used by these guys. I don't know why they were using those phones. Yaani kuna pale unafikanga unasikia unakasirika.
That is it, guys. That is it. You know, man.
Mbona vitu hazifanyiki right? Sijui kama nyinyi mnakuwaga hivyo. Me, I just like things to be done the right way. Na nikasimamia mapolisi siku moja.
That is it, man.
Nikasimamia mapolisi siku moja, watu wangeishi kuenda home. Mimi nawaambia watu wangeishi kuenda home. We cannot have such jokes. Watu wangeenda home sana. Lakini sawa. Faith Chesire, how are you? Okay. Watu wa Telegram channel, watu wenye wako Telegram, are you satisfied with the video and the images I did send? Watu wenye mko Telegram already, are you satisfied?
Had it all.
Yes, if you're satisfied, thank you. Mdomo kumbu kama kuma ya mamake. Esther Wangeshi ananitukana mdomo kombo kama kuma ya mamangu. Esther Wangeshi, asante. Sijui ulikuwa unafanya nini kwa kuma ya mamangu, but ni sawa. I'm good, Jesse. Okay, kama you guys are satisfied with what I posted on Telegram, and I am also satisfied. We were there the whole time. By the way, instructions were there. Truth Watchdog is not supposed to get here. But if you work for the truth, God will work for you. And trust me, He will choose the finest to side with you. That is what I know. God will choose the finest to work for you and for no single coin. God can even convince President Ruto he wants to see Truth Watchdog with his own eyes. And they will come here for me. They will take me and present me to the president. Or even the president himself could come here and say, son, we want to support you. You are the kinds of people who do good job, but don't mention my name. And I say, yes, President. I can't. Yeah. Lakini usinifinye kabisa, wacha nichape hii kazi. So I'm telling you, God will choose the finest. And whenever they plan, they will be planning against themselves. Just stand with the truth. Until you serve your purpose, nothing is going to happen to you. That is what I believe. I know I have not served my purpose. Now my purpose inaisha at the age of 99. On Tuesday, birthday yangu nafika the age of 34. So bado niko na miaka mingi sana za kuserve the purpose. That is what I believe. At the age of 99, mkitaka mniue, ua. Mkitaka nikufe peke yangu na umaskini na sijui na baadaye sitakuwa maskini, nitakuwa na dosi. Ndio. Happy birthday, yes, I'll be 34 years of age. Huyo ndo mnaambiwa kona 50 years. Na naweza washow mpaka ID by the way. Oh, no. No, I'm not supposed to. It's illegal on media. But enda ufanye hesabu yako ya 1990. Sawa. Telegram, sijui mbona inasumbua wasee kuingia. But if you have an iPhone, it's very difficult for you to access my iPhone because most of the time, again, the government filters the information I'm supposed to share. Unfortunately, we live in that country, you know. And kwanza US is worse because I release Those videos which you're not supposed to watch. So kama uko US, some areas hata TikTok kukutumia direct message ya video wanakataza that this feature is not in the country of the recipient. That is what they write. So ni ngumu. Okay? So Telegram is the only safe haven, but kama kuna mtu hapa, niko poa sana Davis. Kama kuna mtu hapa anaweza nitengenezea a working website kama tuko free of charge juu sina do. Hata story ina happen kwa kijiji yenu tungekuwa tunapost hapo. Unakuja tu, hey, Guka. Guka, what are you? Is this my Guka? Tungekuwa tunapostia, but everywhere kwa hizi media za wazungu it's limited. The only place you can post such stories is your website, which sina. I was to visit Africa and meet the locals. Yes, please welcome. We are a country of peace. We are a country. I'm good, Abdullahi. We are a country which loves peace. Most of it is peace, love, and tranquility. We have a lot of things for you to come and learn from us. Sometimes we have these small, small problems. We argue as brothers. We disagree on some issues. But country Kenya is the best to be. Trust me. This is a country I will defend. Even in hell, I will go there, burn my legs, but say the same thing. Kenya is the best place you want to be. With the help of the government and of course my fans here, I've been able to travel around the world. Kidogo kidogo tu, only that I'm not that kind of a person. Of course, hey Ethiopia, hey Uganda, hey Malaysia, hey German, hey Uganda. Oh, no, I'm not. But I can tell you for free, anytime I will just come home and say, the Lord is my shepherd. I shall want nothing at home. So Kenya is the best place. Okay.
Yeah.
Hello, Queen Amanda. Naundanga website, but mimi sina do. Kindly naweza. Kwa maoni yako TikTok ibaniwe ama? Unajua hiyo kitu ni ngumu kwa sababu kuna watu wengi wameweka pale biashara zao, watu wengi sana, watu wengi wanapata pale mtaji wao. So ukisema tu yes, nataka ibaniwe, I think there are things that TikTok needs to do right. TikTok first of all, iache kukata watu 50%, actually 51% of the gifts. Igift watu kama Instagram, igift watu kama Facebook. And then iweke hizo strict restrictions. Iweke tu strict restrictions. Huwezi kuja uanze kumention matusi hapa, kutukana watu, kuonyesha uchi wako. Huwezi kuja tu hapa hivi uanze kufanya hivi, kuangusha accounts za watu pia, na watu wamework hard. Una get? Ziwekwe tu hizo restrictions ziko YouTube, hizo restrictions ziko TikTok, ziko Instagram, hizo restrictions ziko Facebook. Waiweke ikuwe social media, not some places of demonic sessions. Hivyo tu. TikTok is not a bad platform, it's a good platform, but they need to check. Unajua sometimes you need to learn your mistakes from your competitors. Go learn YouTube. How do they do it? How do they control things? Even the CEO of YouTube, of TikTok, said once worked for Facebook. Is it Facebook or YouTube? He should just go and reach out to these people. Hey, I would like to know, how have you put in place this and this and this? I know we are in a niche that we are competitive, but I would like to have, you know, wait, kwani sina moderator kwa YouTube? How do I add a moderator kwa YouTube? Because this one needs to stop. We Mr. BML, wacha mchezo. Kenzuri anasema nakuundia website na wewe unimarket 2 years daily in every video. Hey. Okay, we'll mtu anaweza na ujinga zake.
Sasa ni bwana huyu anajiita sijui Anabi. Techfiti Media, okay. Buy domain, then we will work on it. Okay. So thank you so much, guys. Wacha niweke hapa poll niulize. Where's the poll? Rate my evidence. Just rate my evidence. Let us know. How many support that done? How many support what I have done so far? How many support what I have done so far? There's the poll. Please make your rating. So far, the evidences I've given you and the reason.
Yeah, man.
How many support? Huh? How many support what I have done so far as an individual? Mtu ako na talent showcase talent yake. So we have 373, we have 118 votes.
Kitu itaning'oa mguu. We are back.
Please let us reach at 300 votes and then we conclude this.
Better. Hata mimi nataka kutokea.
According to the reasons that I've given you, how many Kenyans you do trust that whatever I've given you is what you guys want to know or wish to know?
Kai. Ati mguu nani nashika huyu nitoanishe zi? Ama we cook something else.
Or how many of you, at the end of the day, the questions we are raising